Mwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Wanakwaya,
Hata mbinguni tutaimba.
wanakwaya,
Hata mbinguni tutaimba.
asante sana. Mimi ndugu mtangazaji, nilikuwa na mambo mawili kwa ufupi sana. La kwanza wanasema unapokuwa unafagia huwezi kuanza kule mbali, unaanzia mguuni, eh?
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi naanzia kwanza kwenye kwaya yangu hii.
Mm.
Nataka tutiane moyo kwanza, kwa sababu kiukweli, yani kuimba tunatoa sadaka kubwa sana ya muda, na usione watu wengi hawaji kuimba. Wengi wanadhani kwamba hawana muda, lakini ni ukishaingia kwenye kwaya utajua kwamba ulikuwa unajidanganya.
Mm.
Na maisha hayana muda. Hakuna muda ule ambaye ni kwamba umekaa ni hauna nani, yani kila muda utakaopata unafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni lazima ujidhabihu, ujitoe ili uweze kumsifu Mungu na kuimba. Na pia katika sehemu hiyo hiyo mimi naomba sana, yani waumini, nikiwa na Wanakongwa, parokia ya Kongwa, labda Dodoma nzima na tuseme hata dunia tu nzima, yani tujaribu kujitoa kufanya hizi kazi za Mungu, kwa sababu hakuna watu maalum walioteuliwa kwa kazi ya uimbaji. Maanake hazina ya uimbaji iko ndani ya kanisa. Iko uweze ukaenda mtaani ukatoa watu kama bendi labda wakaja kuimba, lakini hazina ya kwaya zote iko ndani ya kanisa.
Mm.
Kwa hiyo waumini wote wajisikie kwamba wao ni sehemu ya uimbaji. Amesema hapa mwenyekiti msaidizi, usiseme kwamba mimi sina sauti. Sauti hiyo unaoongelea hiyo hiyo. Sisi wanamuziki tunajua kwamba hiyo hiyo.
Sauti ya zege hiyo hiyo.
Hiyo hiyo, kwa sababu kwa mfano nzi anapopiga zile mbawa zake, wataalamu wa muziki wanajua hicho kitu, huwa ni ufunguo E. Huwa ni ufunguo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani sauti yako hiyo yote ambayo unatoa kuongelea, hiyo inatosha kumsifu Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, najua wengi wanatusikiliza sasa hivi, muda huu wanatusikiliza, waumini wa kanisa langu la Kongwa pale parokiani wajitokeze. Usione kwamba labda pengine kuna watu fulani ni maalum kwa ajili ya kuimba. Hapana. Mtu yoyote anaweza akaimba akamsifu Mungu. Na pia wamesema wenzangu kwamba nenda sehemu yoyote, nenda kwaya yoyote, sio lazima iwe Cecilia, nenda kwaya yoyote akajiunge pale uimbe, tumsifu Mungu. Unajua kwaya inaleta uhai kwenye ibada.
Mm.
Ibada huwa inakwenda, ibada ni kama zege.
Mm.
Mtangazaji amesema kama zege, yaani hata kama kwaya haipo, ibada huwa inaweza ikaenda tu.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kwaya ikiwepo inaleta uhai, inaleta uchangamfu fulani hivi. Hata kuna watu tumeshashuhudia, kuna baadhi ya watu anaweza kana kuja kanisani kwa sababu kusikiza nyimbo, lakini akishakuja pale kanisani kusikiza nyimbo pia atasikiza na neno. Baadaye ataanza kuja kila siku kanisani sasa. Lakini cha kwanza alikuja pale akasikia watu wanaimba vizuri, akaona. Kwa hiyo mimi nitoe wito sana. Kwanza kama nilivyosema kwenye kwaya yangu, tutiane moyo, tusikate tamaa. Magumu yako mengi. Unajua hata kuna msemo kwamba watu wanakwenda kuimba hawana kazi, hawana cha kufanya.
Mm.
Si kweli. Tuna kazi nyingi sana, tunatoa sadaka ya muda. Kwa hiyo mimi niishie hapa ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Asante sana mwalimu, nakushukuru sana.